Wachokonozi. E bwana, sasa mimi ni wakaribishe wadau.
Karibisha
Habari yako binafsi, habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi. Bwana, leo tuko sebuleni, Wachokonozi sebuleni leo. Leo tuko Wachokonozi sebuleni, tuko kama familia.
Yeah.
Bwana, kwa familia nyingi za Kiafrika bila shaka huwa hakuna mijadala concrete, mijadala ya kuzungumza kuhusu mambo ni simple way. Lakini sasa leo tuko familia, tunazungumzia mada tofauti tofauti kuhusu ulimwengu, dini, Mungu, maisha, vyakula na mambo mengi ambayo leo utayasikiliza. Wote hapa ni wachokonozi. Wote wachokonozi. Hatuna haja ya kujitambulisha majina, sisi wachokonozi.
Yeah.
Tunachokonoa mambo. Naam, bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante, asante sana, asante.
Nadhani leo italeta picha tofauti kwa sababu wachokonozi siku zote huwa wanaonekana wawili mbele ya kamera. Leo tuko wengi sasa kama familia. Karibuni sana.
Asante.
Haya. Swali lako umezungumzia kuhusu issue ya ulimwengu na Mungu.
Na Mungu.
Hem, lirudie, baadaye tutaendelea kujadili.
Tunachoongea ni sio kwamba ni somo
Lila kabalo.
Hii yangu.
jipya, ni somo ambalo limekuwepo muda mrefu, ni mjadala wa muda mrefu.
Hii uchokonozi ndo kama shehe.
Wakati mlidoka anasema Mungu hayupo, niliona kama watu wamepigwa mawe mazito. Sasa ikatokea yaani kama watu walipigwa na kitu kizito kwa kusema Mungu hayupo, ni kama wali react.
Watu wamepigwa mawe tena?
Sasa kwenye kureact mimi nikasema nitakuwa wa kwanza kuingia kwenye wachokonozi kujiunga pale ambapo kama nawakilisha sasa ambao hawakuelewa kitu Mungu hayupo na kutaka kujua, je, huyo Mungu ambaye alisema hayupo na kuna kitu kinaitwa universe, je, anaweza akatufafanulia vizuri ya jina kuhusu jina Mungu na kuhusu universe, tuone tunapokutana na ni wapi tulipoachwa kwenye hiyo mjadala.
Okay. Bwana. Karibu bwana.
Kwanza mi sidhani kama watu wamepigwa na kitu kizito au wamereact baada ya mimi kusema Mungu hayupo.
Ndio.
Watu wanaeleza kile walichonacho kwa wakati huo wanaponisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu ana react, sio kwamba ana react maneno yangu, ana react ujinga wake.
Yaani unamaanisha anatetea alichonacho, uelewa wake.
Ehe, yani yeye anatetea ujinga wake
Pande wake
Okay.
kwamba Mungu yupo kwa sababu ameambiwa yupo, ila yeye mwenyewe ukimwambia athibitishe yupo, hana uthibitisho anaweza kuthibitisha.
hana jibu, hana uhakika na anachokisema.
Kwa hiyo watu wote wanaosema Mungu yupo, ukiwaambia wathibitishe kwa utashi wao, hawana uwezo wa kuthibitisha.
Ndio.
Umenipata?
Mhm.
Na mimi nikisema hayupo kwa utashi wangu na uelewa wangu, nina uwezo wa kuthibitisha kwamba hayupo.
Ndio.
Okay.
Umenipata?
Ndio.
Ila yeye anakuwa hana utashi.
Yeye anasema kwamba yupo, hana utashi wa kuthibitisha kwamba yupo.
Yupo.
Mimi naweza kuthibitisha kwamba hayupo. Kwa mfano,
Mhm.
nisitumie sana falsafa ngumu, nitumie lugha rahisi sana.
Na ningependa lugha iwe rahisi sana.
Kwamba kwa nini nasema Mungu hayupo?
Ndio.
Kwanza watu wanatakiwa wajue sheria ya asili ya ulimwengu ni utupu. So umeona hizi sahani hapa tunakula, zimejaa matunda.
Ndio.
Zilikuwa tupu zikawekewa matunda tunakula. Baadaye zitabaki tupu.
Oh, okay.
Mhm.
Si umenipata? Hii mbegu ilikuwa tupu, ilikuwa haina hii nyama. Baadaye tutakula hii nyama yote, hii mbegu tutatupa, itabaki tupu. Na hii nyama sio nyama, ni maji yaliyojivundika yakaungana yakatengeneza shape, yakachukua kala ya jua. Sisi tuna translate kama ni nyekundu au wherever. Lakini mwisho wa siku tutakula hii, hatutakuwa na hii kala, kila kitu kitabaki tupu.
Okay.
Umenipata?
Ndio.
Sasa kama ulimwengu unaongozwa na sheria ya utupu, utaniambiaje Mungu yupo? Hayupo, kwa sababu sheria ya asili ya ulimwengu ni utupu, kwamba hayupo kwa sababu huwezi kwenda sehemu ukathibitisha kwamba yupo.
Sasa watu wanaambiwa Mungu yupo kwa sababu wewe una utupu na una mwili kama lilivyo hili tikiti. Kwa unapoambiwa Mungu yupo, sio wewe utupu unayeambiwa, ni wewe mwili unayeambiwa. Kwa sababu kitu cha kimwili huwezi kukionesha mambo ambayo sio ya kimwili kikaelewa. Kwa lazima ukitengenezee muhusika. Maana mwanadamu siku zote anatafuta kujaza utupu ambao haupo. Kwa unamtengenezea muhusika ambaye hayupo, unamwambia yupo. Lakini kiuhalisia ukimrudisha kwenye utupu, huyo muhusika hayupo.
Hiyo tuamini ni imani ya kibinafsi.
Hautakiwi kuamini, unatakiwa kuelewa.
Unatakiwa kuelewa
Kuamini ni kuwa na hakika na mambo yasiyokuwepo.
baina ya mambo yasiyoonekana.
Umeona? Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu haamini. Mtu mwenye akili timamu anaelewa. Unatakiwa uelewe kwamba sheria ya asili kuu ya ulimwengu ni utupu. Utakusanya hela sana, lakini mwisho siku zitaisha, zitaondoka, zitabaki kuwa tupu, kwa sababu huo ndio sheria ilivyo. Utakula sana utashiba, lakini mwisho wa siku utabaki ni utupu.
Jamani, Utupu.
Kwa unaposikia mtu anasema Mungu hayupo, usikimbilie kukariri falsafa zako za kidini ulizolishwa. Unatakiwa uelewe philosophy kwamba hivi ilikuwaje wakatengeneza huyu character anaitwa Mungu. Sasa story ili kuingia lazima kuwe na wahusika wawili wanaopigana. That's why kuna Mungu na kuna shetani. Ila Mungu anajizungumza zaidi kuliko shetani.
Kuna mada moja ilizuka juzi hapa.
Sasa kama
Mchokonozi mmoja kwenye moja ya comments anasema, jamani, unajua issue kuhusu Mungu tumezisikia muda mrefu sana.
Yes.
Hizi mada za kuhusu Mungu tumezisikia muda mrefu sana. Mbona shetani yeye hajitambulishi kwa kitabu chake? Kwa nini shetani hana kitabu? Tumesikia upande wa Mungu.
Unasema?
Au ananiangalia.
Endelea.
Tuendelee. Sasa issue ni kwamba kwa nini Mungu shetani hana kitabu?
Hana kitabu.
Alafu hicho kitabu ni kipo tu kitabu cha Mungu tunakiona. Shetani kitabu chake kiko wapi?
Kwenye makala ya
Sasa watu wasichoelewa, shetani kitabu chake ni Qur'an na Biblia.
Na Mungu hiyo ni vya Mungu hivi.
Wote vinamzungumzia.
hivyo vya Mungu.
Maana kitabu kama sio chako unazungumziwaje?
Kwa jamaa anazungumziwa.
Lakini kitabu kina Biblia na Qur'ani kinazungumzia Mungu.
Ni kitabu cha Mungu na shetani. Maana kama hakuna shetani hakuna Mungu. Mungu anapigana na nani?
Kwa hivyo basi
Ili Mungu awe mkuu lazima shetani aonekane amemuasi
ili aonyeshe uwezo wake.
uwezo wake. Kwa sababu kama shetani hajamuasi Mungu, yani kama Sterling hajapata jambazi anakuwaje Sterling?
Haiwezekani.
Kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo unataka kutuambia Qur'ani na Biblia ni tamthilia zimetengenezwa na mtu.
Zile ni tamthilia za Hollywood ambazo zamani ilikuwa inaitwa Oxford. Hata kama watu hawataki kusema, lakini that's the reality. Zile ni tamthilia, riwaya za kutengenezwa na watu katika zama za ulimwengu ambazo zilikuwa inaitwa searching for meaning, utafutaji wa maana.
Wamekaa studio,
Kwa watu wanatafuta maana. Kwa wanatafuta yule mtu ambaye anakuja na maana ambayo inaweza kushawishi watu wengi, then hiyo maana inapewa chepuo. Anaonekana ni mtu mwenye fikra sana. Sasa kinachonisikitisha mimi ni kwamba sisi tunaishi zama zingine, lakini bado tunatumia fikra za watu wa zama zingine. Sasa sisi tutaishi nini? Maana one of the challenge iliyopo, watu wamekuzwa siku zote za maisha yao, wenyewe kazi yao ni kuamini, sio kutafakari. Watu wajinga tu ndo wanaamini.
wanalishwa.
Watu timamu wanatafakari. Kwa maana wao watengeneze zama zao,
Ndio maana tunalishwa imani za zamani, bado tuko nazo, zama za watu,
zama za watu. Yes. Sasa nyie zama zenu mnatengeneza nini?
na ndizo tunazoziishi mpaka leo,
Exactly.
Unadhani kwa nini hakuna updates ya Biblia na Qur'an?
Kwa sababu mfumo ulivyotengeneza haukuruhusu update.
Kwamba leo
Ingawa Biblia na Qur'ani zina update.
Mungu bana aliongea miaka hiyo.
kwa sababu Biblia si imeeditiwa mara moja.
Yes. Ndio maana Biblia unaona kuna Revised Standard Version. Ukiwa unasoma Bible knowledge utaambiwa usome utumie hiyo Biblia. Sio umenipata? Katika Biblia fulani ka kijani imekuwa revised.
Tuseme tuachane na Biblia.
Yeah.
Tuseme Mungu kwa nini yeye leo haongei tena maneno aliyoongea miaka ile ndio hayo kwa kitabu? Kwa nini asikiki tena?
Sasa ni muoni. Muoni hawezi kubadilisha story.
Itabaki ile ile.
Maana utagundua, unajua waliotengeneza huo uhusika hawawezi kuruhusu story ibadilishwe. Maana ukibadilisha story utawapa nini watu? Maana story watu wanaoisubiria sasa hivi ni kurudi kwa Masihi na Nabii Isa na matarumbeta.
Alafu matarumbeta.
Na sasa hivi si sasa imagine, ndio maana nasema zamani za zamani. Zamani ala za muziki zilizokuwa mashuhuri ni tarumbeta. Kwa hiyo lazima watumie zama hizo.
Kwenye
Magari yaliyokuwa ya muhimu ni magari ya farasi.
Na ndizo wanazozienzi.
Sio umenipata? Sasa leo hatuna farasi, tuna Tesla. Tuna magari kibao, tuna ST.
Hakuna farasi tena.
Tuna magari ya umeme, hamna farasi tena.
Hamna tena.
Sasa hivi tuna Bluetooth. Itakuwa ni ajabu Yesu arudi anaimba na matarumbeta wakati kuna Bluetooth.
Alafu na kuna speaker. Sasa connect mawinguni
Kwa nini asiconnect? Kama radi haina tarumbeta. Ikiconnect Bluetooth watu wote ni
Unataka kutuambia kwamba maisha ya Brian Deacon baada ya kutengeneza ile filamu na kuita yeye ni Yesu, watu kuamini kwamba yeye ni Yesu, kumbe ni mwanadamu mmoja tu hivi.
Yeye hajaita. Unajua mimi nashangaa sana mnavyomlaumu bwana. Wao wametumia opportunity kuendelea kuportray ili wapate hela. Ni kama sasa hivi tukiamua tutengeneze filamu tuseme mimi ni shetani. Sio umenipata? Kwa yeye hana makosa na alichokifanya, wala hajafanya kitu kibaya. Kwa sababu anajua kwamba huu ni husika kama tamthi. Kama mimi nikiamua sasa hivi tucheze filamu ya kitabu gani? A Man of the People, maybe ya Chinua Achebe. Au tucheze Song of Lawino, au tucheze labda filamu tamthilia Ngoswe, Kitovu cha Uzembe. Ndio hivyo. Unajua Waafrika ndio wanaona Bible na Qur'ani ni vitabu serious sana.
Lakini kwa mfano ile movie nyuma yake kuna nguvu ya kisiasa, haijaenea sana duniani hivi hivi.
Yes, of course. I know. Kuna nguvu ya kisiasa kwamba huu ujumbe uwafikie mafala wengi sana, wamuone sasa Yesu imaginary.
Okay.
Kwa sababu pia unajua
picha tukibandika tu ni Kristo.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Biblia, vitabu vya dini vimeandika wahusika wakawekewa na pronouns kabisa. Mungu Baba, Yesu Mwana, kwa sababu psychologically a mind thinks through pictures. Wangekuambia Mungu empty space, usingeweza kutilia maanani hicho kitu.
Kwa Mungu lazima awe baba.
Kwa hiyo lazima tumwekee pronoun, tumwekee pronoun kwa Kiswahili ni nini? Kiwakilishi.
Kiwakilishi.
Au adjective, kivumishi, tumwekee kivumishi. Mungu nani? Mungu Baba. Ni mtu gani kwenye familia anaheshimiwa na kuogopwa sana?
Baba.
Baba. Kwa nini anaonekana katili, anaonekana yeye ndiye anamcontrol mama, kwa lazima tumwekee uhusika baba. Lakini angeonekwa Mungu mama, watu wangemchukulia poa.
Kwamba simama.
Simaza.
Kwenye hayo vitu walivyopanga, madhara ambayo tumeyapata kwa huo muda mrefu. Yaani kuamini kitu ambacho walituwekea kama picha na tukasahau ule uhalisia. Unaweza ukaweka kwenye picha gani? Yaani hata kama tunaongea ni picha gani ambayo sasa hivi watu tunayo kwamba tumeamini kitu ambacho hakikuwepo na tukatoka kwenye ule uhalisia.
Shida kubwa ambayo ipo mpaka sasa hivi ambayo imetengenezwa na imani za kidini ni watu akili zao kufanya kazi kurudi nyuma. Watu hawafikiri tena, watu wanakumbuka. Na ndio mfumo mzima wa dunia umesetiwa. Shuleni hatuendi kufikiri, tunaenda kukumbuka. Na ukiwa unafikiri shuleni wewe ni mwanafunzi mtukutu, lazima uadhibiwe, udhibitiwe na ufukuzwe. Mwanafunzi yote shuleni anayefikiri sio mtu mwema kwa ajili ya mwalimu. Na ndio maana mwalimu sio mtu anayemfanya mtu afikiri. Mwalimu ni mtu anayemtolea mtu uwezo wake ndani ya kichwa, alafu anamlisha utopolo. Ndio maana ya teacher au cheater, mdanganyifu. Sio umenipata? Sio teacher, ni cheater, mdanganyifu. Kwamba anakutolea akili zako timamu, anakulisha utopolo wako ambao amedesign. Ndio maana hakuna mwalimu anaweza kufundisha bila mtaala.
Okay.
Hakuna mwalimu anaweza kufundisha bila lesson plan. Kwamba lazima kwanza plani namna ya kukuinduce. Psychologically tunasema ile ni inducement. Ukiniuliza mimi mwalimu bora ni yupi? Mimi sasa hivi ukinipeleka nifundishe chuo kikuu, sitahitaji lesson plan, sitahitaji mtaala.
Ila najua nikizungumza na mwanafunzi wa chuo kikuu kwa saa moja, siku hiyo atatamani kuondoka chuo kikuu.
Yaani kwamba amefaulu.
Kwa sababu unakaa chuo kikuu miaka 3 unatafuta nini?
Wachokonozi.